Ole Muiko TV, enkong'u oormaasai.
Sikia hii, nataka nizungumze na watu wanne, na mtu wa kwanza ni mtu ambayo ni mfanyikazi wa matatu, dereva wa matatu, makanga wa matatu, mfanyikazi wa matatu. Mtu wa pili ni police officer. Police officer haimaanishi ni wa kikosi gani na haimaanishi ni wa kaunti gani, as long as ni police officer. Mtu wa tatu ni mtu wa pikipiki, mtu wa bodaboda. Nikisema pikipiki, tofautisha. Kuna pikipiki ambalo inafanya kazi online ambayo inaitwa online business, kwa mfano kama Uber, Bolt, Faras, na huyo mtu haiko kwa hii discussion. Kuna mtu ana pikipiki yake private, anajibeba, anaenda nayo kazini kwake, anarudi nayo nyumbani jioni, au anafanya kazi zake, maybe anaendea mzigo. Kwa hiyo huyo mtu haiko kwa hii discussion. Kuna mtu wa pikipiki ambayo inaitwa beba beba. Huyo ndio mtu ambaye anazungumzia. Mtu wa nne ni mtu ambaye anaitwa fundi, ambaye ni mtu kama mechanic, fundi wa gari, fundi wa nyumba, fundi wa ujenzi, fundi wa barabara, fundi wa manguo, fundi wa viatu, fundi. Hao ni watu ambayo ninaweza nikasema hawataona mbinguni, na si mbinguni tu. Hawa ni watu ambao wanaachia watoto wao lawama pamoja na laana na kujiachia hao wenyewe mikosi kwa kazi zao ambayo wanafanya kutafuta riziki, kutafutia watoto. Kwa nini nasema hivyo? Hawa ni watu ambayo wanapenda kukosea watu sana na kukwaza watu na kukera watu. Hawa watu wanne, kiukweli, unaweza ukasema nina judge mtu au nina judge watu, na ninajua inaweza ikakuuma kwa maana maybe wewe ni mmoja wao. Mimi nazungumzia ukweli na mimi ninasema ukweli. Kikawaida ukweli huuma, na ni vizuri saa zingine mtu anayekuambia ukweli kuliko mtu ambaye anakunyamazia au anakuficha. Mimi ninaweza nikaambia hawa watu wanne, kila mtu kwa department yake na kwa territory yake na kwa kazi yake ajaribu kurekebika au kurekebisha character zake na behavior zake za kazi na kutokosea watu. Na kwa hawa watu wanne, zaidi ya yote ni mtu wa matatu na polisi officer.